Mimi naitwa Twalib Abdul Hussein, ni director wa kampuni ya Twalib Logistics.
Sawa, leo mnafuturisha hapa, labda tungependa kujua hasa nani ambaye amelengwa kwenye iftari hii.
Dhumuni la futari hii hasa ni kwa watoto wenye uhitaji. Najua ni jukumu la jamii nzima kuangalia watoto wenye uhitaji. Si kipindi hichi tu cha mwezi wa Ramadhani, lakini ni kipindi ambacho kinatoka sisi karibu kuwa na hawa watoto, kuweza kujifikiria kwamba kuna watu ambao wanawajali katika jamii, na ni kipindi ambacho kwamba unapokuwa unasikia njaa inakuweka karibu na watu wengine, uhisi kwamba pia wana uhitaji kama unavyokuwa na uhitaji mwingine. Unaweza ukawa una pesa zako zote, lakini kile kitendo cha wewe kusikia njaa tu peke yake kinachokuzuia usile kitakuweka karibu kujua kwamba kuna watu wanahitaji. Kwa hiyo dhumuni kubwa hasa ni kuwafuturisha watoto wenye uhitaji, na kwa kampuni yetu tumejitahidi kwa uwezo wetu tulionao na uwezo Mwenyezi Mungu atujalia kuwapatia misaada mbalimbali. Tumewatembelea, mfano leo tulikuwa tuko nao mchana kutwa, tumewatembelea, tumewapa misaada waliokuwa na hitaji ya kuwasogeza kwa kiasi cha uwezo tulionao.
Sawa, tungependa kujua mmechukua kwenye vituo au pengine mmepita mtaani kuwachukua wale ambao hawana makazi maalum na vitu kama hivyo.
Tusema kwamba tupite mtaani kidogo inakuwa ni kazi ngumu. Tumeona tuende kwenye vituo kwa sababu kuna watu wanaowahudumia na ni rahisi kuliko kumtafuta mtu mmoja mmoja.
So kwa hapa Dar mmetembelea vituo vingapi?
Vituo viwili, kimoja kiko Chamazi, Chanika, samani, kingine kiko Mwananyamala.
Okay.
Yes, ndio tumevitembelea.
Na hii sasa itakuwa ni kawaida kwa kampuni yenu kila mwaka kwenye mwezi huu pengine kufanya kitu kama hiki?
Tumekuwa tukifanya mara nyingi, labda kwa sasa hivi kidogo tumeona kwamba hawa vijana waliopo wengi hawana wazazi, wazazi wao wamefariki kwa matatizo mbalimbali. Ni jukumu la kila mmoja wetu katika nafasi yake na katika kila uwezo alionao kuweza kusaidia na kuangalia jamii yetu, kwa sababu kama sisi wenyewe tunashindwa kuhudumia jamii yetu iliyotuzunguka, maana yake hakuna mtu atakayeweza kuja kuhudumia, na serikali pia ina mambo mengi ya kuangalia.
Okay. So itakuwa ni leo tu au labda ikifika pia sikukuu ya Idi pale tutafanya kitu kwa hawa watoto?
Leo tunafanya, na pia inaweza isiwe katika kiwango hichi, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu pale tunapokuwa tumejaliwa, tutakuwa nao karibu.
Kwani malengo ya kampuni labda ni kufikia labda vituo vingapi vya watoto kwa watoto?
Malengo ya kampuni ni kufikia kila mwenye uhitaji kadri tunapoweza kujaliwa na kadri mfuko wetu unavyoturuhusu. Kwa hiyo tutakuwa tunagusa vituo mbalimbali, si hivyo tu. Kuna watu wengi wenye uhitaji, sio watoto peke yake, kuna wazee, kuna watu wenye matatizo mbalimbali, wenye ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo jamii imezungukwa na watu wengi sana wenye matatizo, kuna wajane. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia kadri tunavyoweza ni jinsi gani tunaweza tukasaidia.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.